Upinzani nchini Ivory Coast umekasirishwa na hatua ya Rais Alassane Ouattara ya kutangaza rasmi jana kugombea muhula wa nne katika uchaguzi wa rais mwezi Oktoba. Upinzani umeita hatua ya kiongozi huyo ni ukiukaji wa katiba na mashambulizi dhidi ya demokrasia. Saumu Mwasimba ana ripoti zaidi.
Rais Alassane Ouattara mwenye umri wa miaka 83 akitangaza kujitosa kwenye uchaguzi wa Oktoba kuwania muhula wa nne madarakani, alisema sio tu katiba ya Ivory Coast inamruhusu, lakini hata afya yake inamruhusu kufanya hivyo.
Oui, je suis candidat parce que la constitution de notre pays m'autorise à faire un autre mandat et ma santé le permet.
Ndiyo, nagombea urais kwa sababu katiba yetu inaniruhusu kuhudumu muhula mwingine na afya yangu pia inaniruhusu.
Je suis candidat parce que notre pays fait face à des défis sécuritaires, économiques et monétaires sans précédent, dont la gestion exige de l'expérience.
Nagombea kwa sababu nchi yetu inakabiliwa na hali ya kiusalama na ya kiuchumi isiyotabirika, lakini pia inakabiliwa na changamoto za kifedha ambazo zinahitaji uzoefu kuzimudu.
Kuna upinzani mkubwa nchini humo juu ya hatua ya kiongozi huyo ambayo imechochewa na mabadiliko ya katiba yaliyofanyika mwaka 2016 yaliyoondoa ukomo wa mihula ya kukaa madarakani. Wapinzani wanasema hatua ya Ouattara ni ukiukaji mkubwa wa katiba na kitendo kinachoishambulia moja kwa moja demokrasia. Mpinzani mkuu wa Ouattara, Tidjane Thiam, amesema kiongozi huyo na serikali yake kwa muda mrefu walishauvuka mstari na wameikiuka katiba na kuendelea kuikanyaga demokrasia, na kwa hivyo hatua za matukio yaliyopangwa kushinikiza uchaguzi huru na wa haki au kufanya maandamano yaliyopigwa marufuku sio mambo yatakayotosha kuizima hali inayoikabili Ivory Coast. Ouattara ni kiongozi mwingine wa hivi karibuni mwenye umri mkubwa katika kanda ya Afrika Magharibi kutangaza kuendelea kubakia madarakani kwa kuibadili katiba. Mwenyewe amejitapa jana kwamba muhula mpya atakaouongoza utakuwa wenye kuleta enzi mpya.
Mes chers compatriotes, ce nouveau mandat sera celui de la transmission générationnelle avec l'équipe que je mettrai en place.
Wananchi wenzangu, muhula huu mpya utakuwa mmoja kati ya vipindi vya mpito wa mabadiliko ya enzi kutokana na timu nitakayoiunda.
Nous pourrons consolider les acquis et nous continuerons à améliorer le quotidien et nous continuerons à améliorer le quotidien de nos, notamment les plus vulnérables.
Tutaweza kuyaweka pamoja mafanikio yetu na kuendelea kuimarisha maisha ya kila siku ya raia wa nchi yetu na hasa wale walioko katika hali ya kitisho kikubwa zaidi.
Itakumbukwa kwamba kiongozi mkuu wa upinzani Ivory Coast Tidjane Thiam amezuiwa na mahakama kugombea uchaguzi wa rais kwa misingi kwamba bado alikuwa raia wa Ufaransa wakati alipojitangaza kugombea urais, licha ya kuukana uraia huo baadaye. Wapinzani na wanaharakati chungu nzima wanaoipinga serikali wamekuwa wakihangaishwa. Guillaume Soro, waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo ambaye pia amezuiwa kugombea uchaguzi wa Oktoba, amesema Ouattara hataki kuondoka kabisa madarakani kama ilivyo kwa madikteta wote. Mgombea wa upinzani Affi N'Guessan wa chama cha IPF ameitaja hatua ya Ouattara ya kugombea muhula wa nne ni kinyume cha sheria, lakini amesema anaamini mshikamano wa upinzani utamwangusha kwenye uchaguzi huo.